Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 30, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 hadi ya 43, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wa taifa la Mungu, kila mwaka ifikapo tarehe 2 Novemba, kanisa linawaombea marehemu wale wote waliotangulia mbele ya haki wakiwa na alama ya imani na sasa wanapumzika kwenye usingizi wa amani. Linawaombea ili watakaswe kabla ya kupokelewa mbinguni kwenye maisha na uzima wa milele, wakati miili yao inapobaki ardhini ikingoja kurudi kwa Kristo na ufufuko wa wafu. Sisi twasadiki ushirika wa waamini wote wa Kristo, kwa wale walio bado safarini duniani, kwa wale waliokufa ambao wanataka utakaso, na wale wenye heri ya mbinguni, wote pamoja hufanya kanisa moja tu. Nasi twasadiki kwamba katika umoja huu mapendo ya huruma ya Mungu na ya watakatifu wake yasikiliza daima sala zetu. Rejea katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 962. Hii ndiyo sababu kanisa linatolea sadaka ya misa kwa ajili ya marehemu. Mtakatifu Monika anaongezea thamani ufahamu huu. Alipokuwa katika hatari ya kufa, aliwaomba watoto wake na kusema, mnaweza kunizika popote mnapotaka, lakini msinisahau katika altare ya Bwana. Mwisho wa maisha yetu hapa duniani ni mwanzo wa maisha mapya na Mungu. Ndivyo inavyotufundisha imani yetu. Kifo hakina sauti ya mwisho. Ushindi wa msalaba ndiyo matumaini yetu. Kristo ameshinda dhambi na mauti, ndiyo matumaini yetu. Nasi tunaalikwa kuwekeza katika matumaini hayo. Matumaini yetu ni uhai, tena ule wa kimungu. Wapendwa katika Kristo, maisha ya ushuhuda wa kweli yana alama zake, kama yalivyo majira ya mwaka, yaani kipindi cha baridi, joto, vuli na kipupwe, ndivyo yalivyo maisha ya binadamu. Yatupasa kuwa wastahimilivu katika vipindi vyote vya shida, taabu, mateso na furaha, na hata kufa kwa ajili ya haki na kweli. Pamoja na maumivu tutakayoyapata katika safari hii ya kuelekea uzima wa milele, roho zetu zenye haki zitakuwa mikononi mwa Mungu, bali roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Imani na matumaini ndiyo dira ya kushinda na kufikia hatua hii muhimu. Maisha ya ulimwengu wa leo ni maisha yenye kusukumwa na falsafa ya umimi na ujilimbikizaji wa mali. Katika hali hii ni vigumu sana jamii inayokuzunguka kusadifu majitoleo yako kwa wahitaji. Tupo kwenye ulimwengu wa kila mtu na yake na wakati wake. Hata katika hali na changamoto hizi, tusimwonee aibu Kristo Yesu, hasa tunapojali na kuithaminisha damu yake iliyomwagika pale msalabani. Kufa katika hali hii hakuna hasara yoyote, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Rejea katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 3 aya 2 hadi ya 3. Tunayo amani na matumaini kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, na hasa pale tulipokuwa hatuna nguvu ya kuushinda uovu. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Licha ya udhaifu wetu, upendo wa Mungu unajidhihirisha kwetu kwa kumtoa mwanaye afe kwa ajili yetu tungali tuna dhambi. Huu ni upendo mkubwa sana kwetu, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Rejea katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 8. Sadaka hii ya Yesu pale msalabani ni upatanisho wetu na Mungu na kurudishiwa hadhi ya kuwa wana wake Mungu, warithi wa ufalme wake, maisha ya uzima wa milele. Hivyo kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Rejea katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 10. Je, tufanye nini sasa? Wapendwa wana wa Mungu, wenzetu wamesha tutangulia katika haki. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe kuishi kama tunayo siku hii ya leo na muda huu wa sasa. Hakuna kati yetu anayejua litakalotokea kwake sekunde moja ijayo. Kristo Yesu yupo daima kutusubiri na anayemwendea hawezi akampoteza. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kumwendea Kristo ni kuwa karibu naye kila wakati, ni kuishi maisha yasiyo na hatia, ni kupiganisha ukamilifu ingawa udhaifu upo, ni kuishi maisha ya kisakramenti na kuchota huko neema na baraka za Mungu kila wakati na kwa kila nafasi tuipatayo kushiriki masakramenti hayo. Ni kuwa waaminifu katika sheria na amri za Bwana kwa kuzishika na kuziishi. Ni kuwa tayari kupokea neema na huruma ya Mungu na kuwa vyombo vya amani na upendo katika kusambaza neema na huruma hiyo ya Mungu kwa watu wengine. Kwa kuyashika na kuyaishi hayo, kamwe Kristo Yesu hawezi kutuacha leo, siku ya kufa kwetu na mwisho siku ya ufufuko wetu. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa kwenye mpango wa wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, naye atayatimiza mapenzi ya Mungu kwetu. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kumtazama mwana na kumwamini kunamaanisha kujazwa uzima wa milele. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, tunamtazama mwana na kumwamini tunapowajali wahitaji, hasa wagonjwa, wafungwa, wenye njaa, wenye kiu, hasa ya haki, wageni na walio uchi. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Rejea katika Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 40. Je, hujakutana na Kristo Yesu bado kwa kumtazama na kumwamini? Usiende mbali, bali anza hapo hapo ulipo, utakutana naye. Kanisa linasali na kuwaombea marehemu kusudi wapate msaada wa kiroho na waamini walio bado hai wapate matumaini ya uzima ujao mbinguni. Ni muhimu na vema kuwaombea wafu, kwani hata kama wamekufa katika neema na upendo wa Mungu, inawezekana bado wanahitaji utakaso wa mwisho ili waweze kuingia katika furaha ya mbingu. Mtakatifu Ireneo anatupatia tafakari hii nzuri sana. Utukufu wa Mungu ni mwanadamu aliye hai. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Frenki Kasongi Benedikto wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele